Rais wa Marekani Joe Biden amesema amejiondoa katika kampeni za kutetea nafasi yake ya kuchaguliwa tena kuongoza nchi hiyo ili kuweza kuunganisha chama chake na nchi. Katika hotuba aliyoitoa kwa njia ya televisheni, Rais Biden amesema pia amefikia uamuzi wa kukabidhi madaraka kwa kile alichokiita kizazi kipya na kuongeza kuwa matamanio binafsi hayawezi kuokoa demokrasia. Zaidi na Halima Nyanza.
Katika hotuba yake adimu kuitoa akiwa ofisini, Rais Joe Biden ametetea uamuzi wake huo wa kujiondoa kwenye kampeni za uchaguzi wa rais uliopangwa kufanyika mwezi Novemba.
In recent weeks, it's become clear to me I need to unite my party in this critical endeavor.
Katika siku za hivi karibuni imekuwa wazi kabisa kwangu kwamba nahitaji kuunganisha chama changu katika jitihada hizi muhimu.
That includes personal ambition.
Hivyo nimeamua njia nzuri ni kutoa nafasi kwa kizazi kipya.
So I've decided the best way forward is to pass the torch to the new generation.
Ndiyo njia bora ya kuunganisha taifa letu.
It's the best way to unite our nation.
Kuna wakati na mahali pa uzoefu wa miaka mingi katika maisha ya umma.
Remember, there is a time and a place for long years of experience in public life.
Pia kuna wakati na mahali pa sauti mpya, ndiyo sauti za vijana, na wakati na mahali hapo ni sasa.
There's also a time and place for new, fresh voices. Yes, younger voices. And that time and place is now.
Aidha, Rais Biden amesema Marekani iko katika hatua ya mabadiliko na kwamba maamuzi yanayofanywa sasa yataamua hatma ya nchi na dunia kwa ujumla kwa miongo kadhaa ijayo. Hotuba hiyo ya Rais Biden imekuja pia baada ya kauli iliyotolewa na mgombea urais wa chama cha Republican Donald Trump kwenye kampeni zake katika jimbo la North Carolina, ambapo alidai kwamba Joe Biden alilazimishwa kujitoa katika kinyang'anyiro hicho na viongozi wa chama kisicho na demokrasia.
Katika siku yangu ya kwanza kurudi katika ikulu ya White House, nitasitisha kila sera juu ya masuala ya mpaka zilizokuwa katika utawala wa Biden na Harris, na tutafunga mpaka na kusimamisha uingiliaji huo wa Kamala Harris bila kuchelewa. Litafanyika haraka.
Ndivyo inavyokamilika taarifa yake Halima Nyanza. Watafiti nchini Uingereza wamekadiria kuwa matibabu ya virusi vya ukimwi VVU kwa dawa inayoweza kuleta mapinduzi ya kupunguza makali ya VVU inaweza kugharimu kiasi cha chini zaidi cha dola 40 kwa mwaka ikiwa itasambaza matoleo ya dawa hiyo iliyo na ubora wa hali ya juu. Dawa hiyo Lenacapavir hugharimu kiasi cha dola 40,000 kwa mwaka kwa kila mgonjwa katika nchi kadhaa tajiri ikiwa ni pamoja na Marekani. Utafiti huo mpya ulitangazwa katika mkutano wa kimataifa wa ukimwi unaofanyika Ujerumani. Zaidi na Elizabeth Kazibure.
Utafiti huo mpya ambao haujaidhinishwa rasmi ulitangazwa katika mkutano wa kimataifa wa ugonjwa wa ukimwi unaofanyika Ujerumani. Kampuni inayotengeneza Lenacapavir ya Gilead imeliambia shirika la habari la AFP kuwa wako na mipango ya kusambaza matoleo ya dawa iliyo na ubora wa juu na ya bei ya chini katika nchi ambazo dawa hiyo inahitajika zaidi. Daktari Andrew Hill, mtafiti katika chuo kikuu cha Liverpool, amezungumza na BBC baada ya kuwasilisha matokeo yake mjini Munich. Ameelezea kwa nini dawa hiyo ni muhimu sana.
This is an injection people can take once every 6 months.
Hii ni sindano ambayo watu wanaweza kuchukua mara moja kila baada ya miezi 6 na wanapata, kulingana na ushahidi wa sasa, kinga ya asilimia 100 dhidi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi.
And they get, according to the current evidence, 100% protection from HIV infection. We've never had this before. This is as close to a vaccine as we've ever been.
Hatujawahi kuwa na mafanikio ya aina hii hapo awali.
People don't need to remember to take pills.
Pia ni tofauti zaidi, kwa hivyo wanawake wanaweza kwenda kliniki ambapo wanapata ushauri wa kupanga uzazi na wanapewa chanjo ya magonjwa mengine na wanaweza kupata kinga hii kwa wakati mmoja.
They don't need to buy them. They don't need to collect them. It's also a lot more discreet. So women might go to the clinic where they're having family planning advice and being vaccinated for other diseases, and they can get this protection at the same time, so nobody knows.
Kwa hiyo hakuna mtu atajua.
Siku ya Jumatatu, mkuu wa UNAIDS alitoa wito kwa Gilead kwa kile alichokitaja kuwa kuweka historia kwa kuruhusu matoleo sawa na ya dawa hiyo, akisema hii itakuwa fursa ya kumaliza ugonjwa wa ukimwi uliotishio kwa afya ya umma. Daktari Hill anasema kampuni hiyo ya dawa inaweza kutoa dawa hiyo kwa gharama ya chini zaidi.
The US drug company Gilead is charging over $40,000 for a year of this drug, and we've calculated that it could be mass-produced for only $40, so 1,000th the price being charged by these US drug companies.
Kampuni ya kutengeneza dawa ya Marekani ya Gilead inatoa zaidi ya dola 40,000 kwa mwaka kwa dawa hii, na tumefanya hesabu na kuona kwamba inaweza kuzalisha kwa wingi kwa dola 40 pekee. Kampuni yoyote ya dawa inaweza kutoa ruhusa kwa dawa zao kutengenezwa katika nchi maskini, na hivyo tutafanya kwa matibabu ya virusi vya ukimwi.
Any drug company can give permission for their drugs to be made to be given in poor countries, and that's what we have for HIV treatment.
Kwa hiyo utakuwa na watu milioni 25 hususan barani Afrika wakipewa dawa kama zile za kampuni maalum, lakini kwa bei nafuu.
So you'll have 25 million people, mainly in Africa, given copies of these drugs for a fraction of the price.
Na mfumo huu umefanya kazi vizuri sana kwa miaka 20 iliyopita. Tunaiomba kampuni hii kufanya hivyo tena kwa matibabu haya mapya ya kuzuia maambukizi ya virusi vya ukimwi.
And that system has worked very well for this new treatment to prevent HIV infection.
Ni taarifa yake Elizabeth Kazibure. Waingereza nusu milioni walio na tiketi wanatarajiwa kwenda Paris kuhudhuria michuano ya Olimpiki. Shamra shamra za ufunguzi zitafanyika siku ya Ijumaa katikati mwa mji mkuu wa Ufaransa, Paris, hatua iliyosababisha zoezi kubwa la uimarishwaji wa usalama Kwa kuhusisha wanajeshi wa Ufaransa, polisi na usaidizi kutoka Uingereza. Ripoti ya mwandishi wa BBC kutoka Paris, Andrew Harding, inawasilishwa na Nasteha Mohamed.
Usalama thabiti uliowekwa hapa unakusudiwa kulinda usiku wa ufunguzi wa michezo ya Olimpiki ambayo inafanyika katika eneo la River Seine badala ya kuwa uwanjani, lakini wanakumbwa na matatizo kiasi. Nje ya mji wa Paris, maafisa maalum wanajiandaa na kuvamia basi moja kuwaokoa waigizaji ambao wanajifanya wametekwa nyara. Hapa wanasikika wakivamia basi kuokoa waigizaji wanaojifanya kuwa mateka. Ni sehemu ya kile tunachoambiwa ni operesheni kubwa zaidi ya usalama katika historia ya Ufaransa, huku wanajeshi 10,000 wa Ufaransa wakishiriki. Simon Rodet ni mkuu wa kitengo cha polisi kinachofanya mafunzo ya kukabiliana na mateka.
Ufaransa iliamua kuandaa ufunguzi huu kuwa wa kipekee, kuonyesha kwamba inaweza kuandaa michezo hii katikati mwa mji na kutufanya sisi wote kujivunia. Ni jukumu letu kuwalinda raia wote wa Ufaransa na pia watalii na wanariadha ambao wanahudhuria, na tunajivunia kuwa waandaaji wa ufunguzi huu ambao ni wa kipekee.
Miongoni mwa wale wanaosaidia mamlaka huko Paris ni maafisa 250 wa Uingereza wakiwa wanasaidiwa na mbwa 50 wa polisi. Matt Lola anaongoza kikosi hicho cha Uingereza.
So we have a long tradition of close working relationships with our French colleagues, whether that's sharing information, sharing expertise, and particularly in this case around major events.
Tuna utamaduni wa muda mrefu wa kufanya kazi na wenzetu wa Ufaransa, kama vile kubadilishana habari na taaluma, hasa wakati huu wa michezo hii, kwani raia wengi wa Uingereza na Ufaransa huwa ndio wengi ambao hununua tiketi, na tunatarajia karibu raia wa Uingereza kama vile milioni 1 huja kutazama michezo.
The UK is the largest buyer of tickets outside of France, so we're envisaging nearly 500,000 UK citizens coming to the Games. We've provided some specialist capability through explosive detection search dogs who are already out making sure that the venues are secure.
Tunatoa huduma maalum ya kuweza kutambua mabomu na vile vile kutumia mbwa ambao wako chonjo kuhakikisha eneo hilo liko salama.
Venues are secure.
Nous sommes prêts. Nous sommes prêts et nous serons prêts.
Na huyo ni Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron akisisitiza kwamba wako tayari. Miaka ya hivi karibuni Ufaransa imekumbwa na mashambulizi mengi mabaya ya wanamgambo wa Kiislamu. Pia inazidi kuwa na wasiwasi kuhusu mashambulizi ya mitandaoni, hususan kampeni ya taarifa za kupotosha kutoka Urusi. Huku maandalizi ya mwisho yakiendelea katika eneo la River Seine, hatari ya usumbufu wowote unaotarajiwa unashughulikiwa huku macho yote yakiwa Paris.
Taarifa hiyo inatupeleka viwanjani moja kwa moja kwake Shadrack Mwansasu.
Naam, shukrani sana Martha Saranga. Moja kwa moja tuanze na taarifa kutoka ndani ya shirikisho la soka barani Ulaya kwa maana UEFA, ni kwamba shirikisho hilo limezitaja nchi 7 kati ya 24 kupitia mashindano yao ambazo ziliweza kushiriki katika michuano mashindano ya Ulaya mwaka huu kwa maana Euro 2024 kwa kosa la kujihusisha na masuala ya ubaguzi wa rangi. Kupitia hayo mataifa yametajwa kuwa ni Serbia, Croatia, Romania, Slovenia, Austria, Hungary pamoja na Albania ndio mataifa ambayo yamewekewa vikwazo hivyo. Adhabu hizo pia zitaambatana na faini ya euro 50,000 ikiwa sana pound 41,970. Imetajwa kuwa michezo 17 iliathirika na matukio hayo ikiwa ni pamoja na michezo mitatu ikihusisha mataifa ya Slovenia, Romania, Croatia pamoja na Serbia. Kocha wa timu ya soka ya taifa ya Argentina Javier Mascherano amezungumza juu ya timu yake baada ya kufungwa mabao 2-1 dhidi ya Morocco katika mchezo wa ufunguzi wa michuano ya soka kwa upande wa wanaume ya Olimpiki, juu ya changamoto ya fujo za umati wa mashabiki yaliyopelekea mchezo wa mechi hiyo ya michuano ya Paris mwaka huu 2024 kusimamishwa kwa karibu takriban masaa mawili katika mchezo huo. Mzozo huu ulitokea baada ya Argentina kusawazisha goli la pili kipindi cha pili, zikiwa ni dakika za rara salama ama majeruhi, huku mwamuzi akilikataa goli hilo kupitia teknolojia ya video ya usaidizi kwa waamuzi kwa maana VAR, jambo ambalo lilisababisha pia baadhi ya mashabiki kufanya vurugu hizo. Kwingineko, meneja wa timu ya soka ya taifa ya wanawake ya Canada Beverly Play Saimani amesema hayupo tayari kuangaikia kuelekea mchezo wa ufunguzi wa michuano hiyo ya Olimpiki kwa timu yake dhidi ya New Zealand baada ya wachezaji wake wawili kutakiwa kurudishwa nyumbani kwa madai ya kusafiri kwa ndege isiyo na rubani kuelekea katika michuano hiyo. Kiongozi huyo wa timu hiyo ameyasema hayo jana kabla ya mchezo wao wa leo hii Alhamisi huko Saint Etienne baada ya kamati ya Olimpiki ya New Zealand kuripoti kwamba ndege hiyo isiyo na rubani ilihusika kuwasafirisha wachezaji hao siku ya Jumatatu, kwa maana mwanzoni mwa wiki hili. Na shirikisho la soka duniani FIFA limefungua kesi ya kinidhamu dhidi Ya chama cha soka cha Canada. Tukisalia kwenye Olimpiki, mchezaji nambari 1 duniani katika mchezo wa tenis Jannik Sinner, raia kutoka taifa la Italia, amejiondoa kwenye ushiriki wa michuano hiyo, na Mwitaliano huyo awali alipatwa na changamoto hiyo kwa kupitia mashindano ya Wimbledon akichuana na mchezaji mwenzake Daniil Medvedev.
Asante sana Shedrack Mwansasu.
Inahitimisha dondoo za michezo. Asante sana Martha Saranga.